Mji wa Meru ukitarajiwa kutangazwa kuwa jiji, waziri wa maji Eric Mugaa amesitisha kandarasi ya ujenzi wa mtambo wa kusafisha maji taka katika jiji la Meru baada ya kuchelewa kutekelezwa. Waziri Mugaa alisema mwanakandarasi huyo alianza ujenzi mwaka 2019 kwa gharama ya takriban shilingi bilioni 1, lakini hadi sasa kazi hiyo imefikia asilimia 75 pekee licha ya kupewa onyo la kukamilisha mradi huo kabla ya Disemba mwaka jana. Serikali sasa inaendelea na tathmini ya kazi iliyobaki ili kumpata mwanakandarasi mwingine atakayekamilisha ujenzi wa kiwanda hicho.
Tuko na viongozi ambao kwa mitandao kila siku wanachokoza Meru sewerage. Oh, tumeahidiwa. Oh, imepanda ikashuka. Ule mradi niliupata ulianza mwaka wa 2021. Mimi nimekuja niko katika hii kazi mwaka moja. Nimesukuma, nimepanda, contractor asongi. Na nikatoka hapa nikakutana na viongozi wa Meru na nikaenda kumuona rais kupitia Profesa Abraham Kithure Kindiki. Nikamwambia mji wetu kuu wa Meru, sewerage imetusumbua. Contractor anafanya kazi pole pole. Ameishi 75, 76, 77% mwaka mzima. Tafadhali rais, ninaomba unikubali ule mradi niukatishe na nitafute contractor mwingine ambaye ako na uwezo na ako na speed ya kufanya ile kazi na imalize. Tunapozungumza Disemba ambayo imepita, yule contractor nimemterminate kazi. Nimefanya nini? Nimemwachisha kazi. Nikamwachia line moja ambayo anafaa akamilishe by February.
Mahakama ya Mombasa imeamuru bilionea wa Uturuki Alsek Osman na mwenzake.